Sasa hawa wananchi hawa hawana jambo lingine, wanatafuta jipya. Watu wote majinius. Hawa ndio ambao baadaye waliandika wasema kwa Mungu asiyejulikana. Amefanya tafiti, yuko atatenda lini? Ametenda nini? Hajulikani huyu jamaa. Na Paulo aliwasifu. Paulo mtu mwenye akili aliwasifu, asema kwa kweli mmeonekana ni watu fulani wenye kutafakari sana haya mambo, mpaka mkaandika kwa Mungu asiyeongeza chochote. Tusipojiongeza sisi, huyu kiumbe anayeitwa Mungu aongezi chochote. Twendeni kwa Mungu asiyejulikana. Likaandikwa bango kubwa kwa herufi kubwa, kwa Mungu asiye, twendeni kwa Mungu asiyejulikana, aongezi chochote. Na mimi ninachokuuliza kwamba Mungu usipoiona neema yake ya kukusaidia kufanya vizuri, usipoiona neema yake ya kukusaidia kufanya vizuri, neema yake ya kukusaidia kukuongezea nguvu kwa namna fulani ambazo ni za ajabu katika kufanya vizuri, ni Mungu asiyejulikana. Kwa sababu Mungu hana maajabu maajabu ya kila mara. Mungu katika maombi yale tuombayo, kwenye namna tu za kukuondolea kautisho fulani, yani ni kama kabangi tu kwamba hapa ni kawaida, bila maombi ningeogopa, lakini kwa maombi haya nafanya. Sio kwa maombi haya nafanya, kunakuwa na kanguvu kaziada, kunakuwa na kanguvu fulani kaziada, kunakuwa na kamorali kaziada, kujiamini kwa ziada. Sasa kale ukikatumia ukafanya, watu ndio watasema Mungu huyu jamaa ana Mungu. Ila sio ulifanya hutetemeki, sio ulifanya una uhakika. Kuna kitu, kuna pushing, kuna kitu fulani kilikuwa kinakusukuma kwa namna ambayo kwa elimu yako, kwa ukoo wako na ulikotokea uwezi kule kukitii kile kinachokusukuma kwamba hakiwezi kutokea chochote, lakini fanya. Hakuna kubwa itakalofanyika, lakini fanya. Halina faida kivile, lakini fanya. Kale ukikasikiliza kale ndo kanako tufanyaga tuje tuonekane, jamaa na akili huyu, jamaa na Mungu huyu. Tunajisukumaga tu, tunajisukumaga kwa kale, kwa kale kama maombi. We maombi unaomba, unasubiri yaje yafanye. Mungu feki sana. Mungu feki sana. Feki sana. Huyu utakuja kuandika mahali kumekucha tena. Si kwa yule yule asiyejulikana. Hajulikani wapi bwana? Acheni kukejeli imani za watu. Acheni ana extra gani? Ana jipya gani? Ana jipya gani? Watu wanasoma wanatafuta jipya. Watu wanaenda Ulaya wanatafuta jipya. Wanatafuta jipya. Kama sivyo anaenda kuonyesha jipya. Watu wanaingia mtandaoni wanatafuta jipya. Wewe upo tu unaenda kwa Mungu, hawana jipya lolote wanaloona juu ya maisha yako. Naenda kumwabudu Mungu. Atafanya jipya leo, atafanya. Hakuna jipya, kugeuza wewe kuwa mpya.